Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii Tanzania TASO kimepongeza kitendo cha mahakama ya wilaya ya Kigoma kumhukumu Frank Mabuga ambaye alikuwa ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya hiyo kwenda jela miaka 30 kwa kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Akiongea na AyoTV, Dr. Mariana Makua ambaye ni mwenyekiti wa TASO Taifa amesema wao kama chama wamepokea kwa masikitiko makubwa taarifa hiyo, kwani wao wapo kwa ajili ya kuwalinda watu wanaowapa huduma na adhabu hiyo iendelee kutolewa katika eneo lolote lile ambalo afisa ustawi atakiuka sheria.
Tuna masikitiko makubwa sana kwamba, na tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za vyombo vya habari juu ya uwepo wa afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya Kigoma ambaye anaitwa Frank Mabuga ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kubaka. Hilo ni sikitiko kubwa kwetu sisi watoa huduma, kwa sababu tupo kuwalinda wale tunaowapa huduma na sio kuwaumiza. Lakini tunaipongeza serikali kwamba hatimaye haki imeweza kutendeka, na hili liwe ni funzo kwa yoyote yule ambaye anatoa huduma au hatoi huduma kwamba hii adhabu iendelee kutolewa, na isiwe tu ni kwenye hili eneo la kubaka, iwe ni kwenye eneo lolote lile ambalo linaonekana kabisa kwamba wanakiuka haki za mtoto, wanamnyanyasa mtoto, lazima hatua ichukuliwe. TASO inalaani kitendo hicho ambacho ni kinyume cha sheria, lakini pia ni kinyume na maadili ya utoaji wa huduma za ustawi wa jamii, na ni jambo ambalo linafedhehesha hii kada ya ustawi wa jamii. Aidha, TASO inaendelea kutoa rai sasa kwamba tusaidiwe kuwa na chombo ambacho kitasimamia maadili ili kukomesha haya mambo ambayo yanaendelea yasifikie hatua ambayo imefikia, kwamba kukiwa na chombo ni rahisi kumsimamisha mtu haraka sana pale inapotambulika. Lakini tunashukuru kwamba hata jamii inaendelea kuelimishwa na imepata kuwa na ufahamu kwamba inapoona kuna tukio ambalo sio la kawaida iweze kuripoti, na ndio maana tuliweza kupata kwamba huyu mwenye kutenda kosa la kubaka ameweza kukamatwa na haki imeweza kutendeka. Kwenye eneo la sheria tunaomba kwa dhati kabisa kwamba Mheshimiwa Rais atusaidie. Waziri ametusaidia sana kwenye hili eneo, lakini tunaomba pia mama yetu, rais wetu aweze kutusaidia kwenye hili eneo, tuwe na sheria ambayo itasaidia kubana wale wote ambao wanatoa huduma pasipo kufuata maadili ya kitaaluma. Ni pia huduma hizi ni lazima zitolewe kwa kuzingatia upekee, kwamba tatizo linaweza likafanana, lakini namna ya kulitatua itatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na msingi mwingine ni kuhakikisha kabisa kwamba wakati unatoa huduma huathiriwi na hisia za yule ambaye ana tatizo, ili uweze kumhudumia vizuri. Sio wakati anaeleza tatizo akianza kulia basi wote mkae chini mwanze kupiga mayowe, mtakuwa hamwezi kufika pale ambapo pamekusudiwa. Lakini pia ni lazima kumsaidia yule anayepokea huduma aweze kufanya maamuzi namna gani ya kutatua lile tatizo, kwa sababu yeye ndiye anayefahamu lile tatizo kuliko wewe ambaye ni mtaalamu. Lakini pia ni lazima uweze kufika mahali pa kujua kwamba kama mtaalamu lazima utunze siri za huyu mtu, na ni lazima uhakikishe kwamba unamhudumia pasipo kumhukumu. Huwezi kusema kwamba huyu ameingia kwenye hili tatizo kwa sababu ya tabia yake hii, amempiga mke wake kwa sababu ya tabia yake ya ulevi. Hapana, hiyo ni tabia, lakini ni lazima wewe unachotakiwa ni kutoa huduma pasipo kuhukumu. Msaidie aweze kujua kwamba ana tatizo gani, na mwisho wa siku aweze kujua anatakiwa afanye nini ili aweze kuondokana na lile tatizo. Lakini pamoja na hii misingi, tunayo maadili mbalimbali ambayo ni ya kitaalamu. Na la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma. Lazima utoe huduma. Wewe upo pale ni kwa ajili ya kutoa huduma, na hilo ni la kwanza kabisa katika maadili, kwamba anapokuja mwenye uhitaji lazima apewe huduma, lakini ni lazima huduma ile itolewe kwa uadilifu. Ni lazima kujali haki za unayempa huduma na haki za binadamu kwa ujumla. Lazima kutoa hizi huduma kwa umahiri mkubwa, na ni lazima kuhakikisha kwamba unajenga mahusiano mazuri na watu na kuthamini utu na uthamani wao. Ni lazima ujali utu na uthamani wa yule unayempa huduma. Sasa katika hii siku ya kimataifa, napenda kuongea na jamii nzima ya Watanzania kusema kwamba lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wanatambua wajibu na pia Tambua mchango ambao umekuwa ukitolewa na hawa tunaowaita ni wataalamu wa ustawi wa jamii. Wanatoa huduma gani? Wanatoa huduma kwa mtu mmoja mmoja, wanatoa huduma kwa familia, wanatoa huduma kwa jamii nzima. Kwa hiyo ni lazima pia jamii iweze kuelewa kwamba inapokuwa na tatizo sehemu walipo, ni lazima sasa kuunganisha nguvu ili kuweza kuona namna gani ya kufikisha hili swala kwa yule mtoa huduma ili suluhu iweze kupatikana. Na mambo ya kuwasili pamoja na huduma za malezi na makuzi pamoja na maendeleo ya awali ya mtoto. Taaluma hii pia inahusika katika kurekebisha tabia zisizofaa ili kuweza kwamba kusaidia kupunguza matatizo ambayo yanakumba jamii. Na katika eneo hili wataalamu wamehusika katika kutoa huduma katika mahabusu za watoto na pia katika shule za maadilisho, na pia huduma kwa watoto watukutu na wale wanaoishi mitaani. Na kumekuwa pia na huduma kwa mfano masuala ya matunzo kwa wale watu ambao wana ulemavu na wasiojiweza. Sasa huduma nyeti kama hizi zinahusisha utu wa mtu ambao unapaswa kuheshimiwa, unapaswa kulindwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia wakati tunaendelea kusherehekea hii siku ya ustawi wa jamii duniani, bado Tanzania hatuna sheria katika hili eneo la ustawi wa jamii. Hii ni eneo ambalo ni kama tunapozungumzia madaktari wa jamii, tunahusika na maisha ya mtu moja kwa moja, na tunakuwa hatuna sheria, hatuna chombo kinachosimamia maadili ya yule anayetoa huduma. Ni kweli kuna sheria nyingi zinazomwambia afisa ustawi wa jamii kwa mfano afanye nini anapotoa huduma kwa watoto au kwa wazee, lakini nyuma yake hakuna kitu kinachoangalia anavyotoa zile huduma kimaadili.